Sura mpya inaibuka karibu kabisa na Mji Mkongwe katika mfululizo wa miradi lukuki ya kimkakati. Huu nao ni miongoni mwao, hoteli yenye hadhi ya nyota tano inayojengwa kwa uratibu wa ZIPA.
Mara nyingi hoteli hizi zinakuwa ni zile hoteli ambazo tunaita chain hotels, hoteli kubwa ambazo ziko duniani. Ukizungumza hoteli kwa mfano Ritz Carlton, ukizungumza Marriott, ni hoteli ambazo ni za viwango vya juu na zinapokuwepo nchini kama hapa kwetu katika visiwa vyetu, maanake utalii wetu sasa unakuwa ni utalii wa hali ya juu.
Kwa mujibu wa takwimu, Zanzibar ina vitanda zaidi ya 550,000 kwa ajili ya watalii. Hoteli hii itakuwa na vyumba 175 vya kulala. Kwa upande wa ajira, wenyeji wapatao 200 wanatarajiwa kuajiriwa. Wakati Zanzibar ikiadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu, takwimu hizi na nyinginezo zinaweka kwenye muktadha kauli mbiu ya kuimarisha uchumi, uzalendo na amani kwa maendeleo ya taifa.
Mtaniita Hussein mahospitali, mwisho mkishatanabahi mtasema Hussein maendeleo.
Serikali ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi inasisitiza wawekezaji kutekeleza majukumu ya kijamii kikamilifu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Msikiti huu unaotumika na wenyeji na wavuvi na ambao upo pembezoni tu mwa mradi na wenyewe utapata neema. Mwekezaji atajenga msikiti mpya na wa kisasa kabisa.
Alipokuja mwekezaji huyu tumefurahia, hasa pale alipotuambia atatujengea msikiti.
Huu ndio mwonekano wa msikiti mpya mkubwa na wa kisasa mara tu utakapokamilika. Na hawatoishia hapo, soko hili la samaki nalo litafanyiwa kazi upya.
Sisi tuna soko dogo, kwa ramani niliyoiona ni soko kubwa.
Soko la samaki Mazizini sasa litakuwa la ghorofa. Mpaka sasa ZIPA imefanikisha miradi zaidi ya 290 tangu Rais Dr. Mwinyi alipoingia madarakani. Thamani ya miradi hii ya ZIPA ni zaidi ya dola bilioni 4.5. Ajira ambazo zimetokana na miradi ya ZIPA mpaka sasa ni zaidi ya 17,000.
Kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, kasi yake ni kubwa sana, na sisi tunajaribu kufuata hiyo kasi, hatumfikii sababu yeye anachokihitaji ni vitu kwenda kwa urahisi, kwa wepesi, kuwe na mifumo. Kwa hiyo kila taasisi ilitakiwa itengeneze mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo na sisi tulijaribu, tukawezeshwa, tukafanya hivyo na ule urasimu ukawa umepungua sana.
Katika miradi ambayo imezinduliwa katika kipindi hiki cha kuelekea sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi, ZIPA imeweka jiwe la msingi katika hoteli ya Mada iliyopo Michamvi ambayo uwekezaji wake una thamani ya dola milioni 30. ZIPA pia imeratibu mradi wa hoteli wa SPH Monica iliyopo Paje, hoteli ya nyota tano yenye mtaji wa dola milioni 10. Mradi mwingine wa kusisimua kutoka ZIPA ni ule wa kisiwa cha Bawe, dola milioni 30 zimewekezwa. ZIPA pia imeratibu mradi wenye kuzingatia kuhifadhi mazingira wa Waikona Eco Luxury Resort uliopo Uroa, thamani yake ni dola milioni 3. Aidha, kupitia uratibu wa ZIPA, mwekezaji mzawa wa Zanzibar ameweza kujenga mradi huu wa hoteli nyingine ya nyota tano Kiwengwa Tembo Beach Resort ambayo tayari dola milioni 8 zimetumika. Mradi mwingine wa dola milioni 30 ni wa kisiwa cha Pamunda, mradi ambao unatazamiwa kushindana na hoteli kubwa za kimataifa duniani. Hii ni Tulia Pamunda Island Resort.
Actually, under the new management,
Utawala huu unapenda uwekezaji, wanatusikiliza na kutuunga mkono.
And they're working on it.
Mradi wa eneo huru la uwekezaji la Micheweni Pemba, miundombinu inakaribia kukamilika na inatarajiwa kuzinduliwa rasmi kabla ya mwezi Machi mwaka huu. Lakini miradi mingine mitatu mikubwa ambayo itawekewa mawe ya msingi kabla ya Januari 12 ni Four Seasons Hotel ya kimataifa iliyopo Pongwe, Zanzibar Villa iliyopo Paje na Yas Aurora ya Michamvi ambayo mtaji wake ni takriban dola milioni 50.
Zanzibar oye!
Hii ni miaka mitatu ya maendeleo ya Dr. Mwinyi. Hii ni miaka 60 ya mapinduzi. Hii ni Zanzibar ya Wazanzibari. Hii ni Zanzibar ya maendeleo wanayoitaka Wazanzibari, wapenda maendeleo, wapenda mapinduzi.